Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naam, tuko katika mlango wa fadhila za dhikri katika kitabu hichi cha Riyadhus Salihina, na katika hadithi tuliyopita nayo nyuma ya Umm al-Mu'minina Juwairiya binti al-Harithi radhiallahu anha. Hadithi hii Mtume sana baada ya kumwacha mkewe huyu, baada ya kuswali akamwacha kwa kwenye mswala anasoma nyiradi, Mtume akatoka akarudi akaja kumkuta kwa pale pale, akamwambia je, ukuacha kuwa hapa toka pale nilipotoka? Akamwambia naam. Akampa uradi huu, akamwambia mimi nimesoma maneno manne mara tatu, leo lipimwa na kile ulichosema wewe. Yani Mtume anamwambia sallam huyu Juwairia radhiallahu anha, leo kimepimwa kile nilichosema mimi maneno manne mara tatu, na wewe kwa ule muda wako wote uliosoma hizo nyiradi zako, basi hicho changu mingi kwa kizito. Akamwambia subhanallah wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Hii midada hii nilipita nayo sivyo katika darasa lililopita, nikasema kama ibara kwamba ni wino, sio wino. Midada kuna kauli nyingi kwa sababu ndani anasema qala Sheikh Akmaluddin rahmatullah alayhi, yajuzu an yakuna almuradu qatru albihari, anasema inajuzu kwa matone ya bahari, liqauli ta'ala qul law kana albahru midadan likalimati rabbi, na ingelikuwa bahari kama ni wino kwa ajili ya maneno ya Mwenyezi Mungu, la nafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Nasemaje haya mwisho? Ndio hivyo. Haya ndio Suratul Kafi. Alafu akasema wayajuzu an yakuna almuradu bihi masdaru madad, masdari ya madad, madad kama msaada. Intaha mukhtasar. وقال ابن الأثير رحمه الله تعالى مداد كلمات أي مثل عددها, mfano idadi ya maneno yake, maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu mengi hayana mpaka. Wajuzu yakuna muradu masdar nam. Waqila qadru ma yuwaziha fi al-kathrati, kiasi kile ambacho kitakuwa kimekabiliana kulingana katika wingi. Hiyaru kaili, kipimo cha kaili, au wazni, au kwa nje wizani, au mashbahu, au kifanana nayo. Hiyo ndio maana midada. Qala an-Nawawi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu Imam Nawawi amesema, qala ulama, wamesema wanazuoni rahmatullah alayhim, qila maana, wengine wamesema maana hii midada mithluha fil adadi, mfano kama idadi. Maneno mengi wamesema wanazuoni. Haya, endelea. Weka sawa tu neno la midada.
Anasema wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, wa fi riwayati lahu, na katika riwaya yake nyingine Imam Muslim, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Ndipo hapa. Naam. Katika riwaya nyingine Imam Muslim, subhanallah adada khalqihi, utakatifu wa mawe wa Mwenyezi Mungu kwa idadi ya viumbe vyake. Subhanallah moja tu umesoma, lakini wewe unasema kwa idadi ya viumbe vyake, na Mwenyezi Mungu atapokea hivyo kama ulivyosema, kwa sababu Mtume sasa ndio alitoa uongozi huu, kuongoza kusema mtu afanye hivi. Subhanallahi ridha nafsi, utakatifu wa mawe kwa ridha ya nafsi yake Mwenyezi Mungu, iwe na uzito huo. Subhanallahi zinata arshi, subhanallahi kwa uzito wa arshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallahi midada kalimati, utakatifu wa mawe subhanallah iwe kwa idadi ya maneno yake. Wa fi riwayati Tirmidhi, na katika riwaya ya Imam Tirmidhi rahimahullahu, Mtume sana anamwambia yule mwanamke Juwairia radhiallahu anha, ala uallimuki kalimatin, hivi sikufundishi wewe maneno, takulinaha, utasema maneno kama hayo. Subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, mara tatu kairudia hiyo moja. Akaendelea mbele tena, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi ridha nafsihi, mara tatu tena hiyo hiyo. Kaingia nyingine, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi, mara tatu hiyo hiyo. Kisha subhanallahi midada kalimati, subhanallahi midada kalimati, subhanallahi midada kalimati. Riwaya imepokewa pia Mtume sana alimwambia maneno haya huyo Juwairia radhiallahu anha. Kwa hiyo zote zile namna za dhikri, mtu akisoma hizo anapata malipo makubwa kweli kweli, lakini maneno akasema kidogo na muda aliotumia ni mfupi, kwa sababu ushahidi wa maneno ya Mtume kumwambia yule sawa sana mkeo yule Juwairia kwamba mimi toka nilipotoka mpaka marudi mkutano uko hapa hapa ambapo ungesema maneno kadha kadha kadha, ikikuwa bora haya niliyosema mimi yana uzito kuliko hao niliyosema. Kwa hiyo maneno kama haya, ikiwa kamwambia mwanamke huyu maneno kama hivi, natakiwa na sote tufahamu kwamba na mimi bora niyatumia haya, mimi sina nafasi ya kukaa soma uradi muda mrefu, basi haya pia kwa ufupi yatashinda haya. Takiwa mtu ayahifadhi afanye kazi sawa. Tayib. Haya, wa Nabii Musa al-Ashari, inatokana na Abi Musa al-Ashari radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwlie radhi. Jina lake Abdullah bin Qais huyo Abi Musa al-Ashari, yake Abdullah bin Qais huyu mtu yule aliyekuwa pamoja na Amr ibn al-As radhiallahu anhuma, wote Mwenyezi Mungu awalie radhi, katika kutaka kusitisha vita baina Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu na Muawiya bin Abi Sufyan. Hawa wakateuliwa kila mmoja na kikundi chake kwamba wakutane hawa wafanye suluhu, walau vita vitulizane, watakaloamua wao basi ndio itifaki imepita kwa vikosi vyote viwili huku na huku. Wakaafikiana hawa Kwamba bwana tuwasimamishe tuwauzulu hao. Tumuuzulu huyu Sayyidina Ali bin Abi Talib na huyu Muawiya bin Abi Sufyan tumuuzulu hao. Wakakubaliana hivyo. Na huyu Abu Musa al-Ash'ari mtu mmoja alikuwa ni mpole, alikuwa ni mtu mzima kidogo kuliko huyu Amr ibn al-As. Ilipopita itifaki hiyo akamwambia sawa sawa, basi utaanza kupanda wewe juu ya kiriri ueleze habari hizi. Akapanda akasema, bwana mimi Abu Musa al-Ash'ari nimepanda hapa, anasema kwa mujibu wa makubaliano yetu tulikubaliana na Amr ibn al-As kwamba kila mmoja muuzulu mwenziwe. Mimi hapa sasa namuuzulu Ali bin Abi Talib. Watu wakanyongeka na kuguna chini kwa chini. Akamaliza maneno yake akashuka akapanda Amr ibn al-As. Asema mmemsikia Abu Musa al-Ash'ari aliyosema. Mimi nasema mmembakisha Muawiya bin Abi Sufyan abakie kwamba yeye awe amiri. Watu mzozo karudi tena vile vile. Fitna ikapanda. Kwa hivyo ndio masahaba Mtume sana. Ndio masahaba Mtume sana. Anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu hikma yake kutokea vituko hivi. Haya, basi ndio Abu Musa al-Ash'ari, jina lake Abdullah bin Qais huyo radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam. Qal, amesema mathalu alladhi yadhkuru rabbah, mfano wa yule ambaye anamtaja anamdhukuru Mola wake. Walladhi la yadhkuru, na yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu hamdhukuru. Mathalul hayyi wal mayyit, mfano mtu aliyokuwa hai na aliye maiti. Tofauti kubwa kweli kweli. Wanamtaja Mwenyezi Mungu yeye yuko hai, asimtaja Mwenyezi Mungu ni maiti, japo kwamba anaonekana yuko hai kumbe maiti. Hatari kubwa. Haya, rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari rahimahullah. Wa rawahu Muslim, na amepokea pia Imam Muslim. Faqala, yeye amesema Mtume sallam katika riwaya aliyopokea Imam Muslim rahimahullah, mathalul mayiti, mathalul baiti, mfano wa nyumba, alladhi, ambayo yudhkaru Allahu fihi, hutajwa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hiyo. Wal baiti alladhi, na mfano wa nyumba ambayo la yudhkaru Allahu fihi, hatajwi Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hiyo. Mathalul hayyi wal maiti, mfano aliye hai na aliye maiti. Nyumba ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu kama mfano mtu yuko hai, na nyumba ambayo hatajwi Mwenyezi Mungu kama mfano mtu yuko maiti. Kwa hivyo kumbe ndani ya nyumba pia panatakiwa atajwe Mwenyezi Mungu. Haitoshi wewe ukawa unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa misikitini tu na njiani, na nyumbani pia atajwe Mwenyezi Mungu. Na katika dhikri pia kusoma Qur'ani ndani ya nyumba. Kwa hiyo nyumba kama itajwi Mwenyezi Mungu, haisome Qur'ani, shetani atawala kama mtu aliyekuwa maiti. Naam. Faida ya hadithi hii, annadbu ila dhikrillahi ta'ala ala dawami, inasuniwa kumtaja Mwenyezi Mungu tukufu kwa kudumu, fil baiti wa kharijihi, nyumbani mtu na nje ya nyumba. Wa fi na ndani hadithi hii jawazu tamthili, na juzu mtu kupiga mfano wa kama alivyopiga mfano Mtume sallam. Wa fi na ndani hadithi hii anna tula al-umri fi ta'ati fadilatun, kwamba katika umri mrefu mtu akawa yumo ndani ya taa kuna fadhila kubwa. Wa in kana al-maitu yantaqilu ila wa in kanat al-maitu, jambo kwamba maiti yantaqilu ila khairi, wa in kanat al-mait, ikiwa maiti yule yantaqilu ila khairi, anagura kwenda katika khairi. Lianna al-hayya yastanhiqu bihi, Aliye hai anakutana nayo ni maiti, anakutana na maiti. Wayazidu alayhi, na inazidi juu yake, bima yafalu, kinachokifanya, min at-ta'ati, katika taa. Wallahu ta'ala alam. Sitafahamu hapa kusudia nini. Nasema wa fi anna tula al-umri fi ta'ati fadilatun, hakika urefu wa umri, mtu akapata umri mrefu anakaa yumo ndani ya taa, kuna fadhila. Wa in kanat maitu yantakilu ya khairi, ikiwa ni maiti basi anagura kwenda katika khairi. Lianna alhaya, kwa kuwa ali hai yastalhiqu bihi, anakutana na hii dhamiri imerudi kwenye kitu gani? Wayazidu alayhi bima yafaluhu min at-ta'ati, sikufahamu. Wallahu ta'ala alam. Na mimi nasema pia wallahu wa rasuluhu alam. Haya, twende mbele. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, yaqulu Allah ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ana inda dhanni abdi bi, hakika mimi niko mbele ya dhanna ya mja wangu anayenidhania mimi, wa ana ma'ahu, na mimi niko pamoja naye, idha dhakarani, akinitaja, fa in dhakarani fi nafsihi, huyo mja wangu akinitaja katika nafsi yake, akanitaja tu peke yake mwenyewe, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja peke yangu katika nafsi yangu. Naam. Wa in dhakarani, akinitaja mimi, fi mala'in, katika watu, dhakartuhu, na mimi nitamtaja fi mala'in khairin minhum, nitamtaja katika kundi la watu walio bora kuliko hao watu waliotaja mimi mbele yake. Yeye akataja mbele za watu hao, mimi nitamtaja kwa watu bora zaidi, nao ni malaika. Muttafaqun alayhi, kwa Bukhari na Muslim. Ndio anasema naam, kila mmoja anasema namna tufahamu hii dhanna hii. Wengine anasema dhanna hii maana yake yaqini. Qala huyu Aturabashti, jina lake gumu. Qala Aturabashti rahmatullah alayhi, anasema adhannu fihi, kumdhania Mwenyezi Mungu yani alyaqini, kuwa na yaqini, ay ana inda yaqinihi, yani mimi niko katika yaqini yake mja wangu. Ana inda yaqini bi fil itimadi ala alistithaqi biwa'di warahbati, mimi katika yakini yake huyo, katika kutegemea kwangu na kujifunga kwa wadi wangu, warahbati min waidi, na kuwa na hofu katika makemeo yangu, warahbati, na kuwa na raghba fi ma indi, yalikuwa kwangu, basi mimi niko vile vile anavyotaka wewe mja na dhana zake na yakini yake. Waqala Ibn Hajari fi Fath al-Ilahi, amesema Ibn Hajar rahmatullah alayhi katika kitabu cha Fath al-Ilahi, jaa fi riwayati, imekuja katika riwaya nyingine, fala yadhunna bi illa khaira, basi asinidhanie wewe mja wangu mimi isipokuwa khairi tu basi. Sababu kumdhania Mwenyezi Mungu vibaya ni makosa. Akinidhania khairi mimi, fa inni uhaqiquhu, nitamthibitishia khairi anayedhania kwangu mimi. Kwa hivyo nataka mtu mja Amdhanie Mwenyezi Mungu vizuri, asitie dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Kimdhania khairi basi atampata Mwenyezi Mungu pale pale kwenye ile khairi anomdhania. Mwenyezi Mungu anasema fa inni uhaqiqu, na ithibitishe dhana yake anodhania mimi ya khairi. Wala yadhunnu bi shari, wala sindhania mimi shari. Fa inni uhaqiqu lahu litaksiri bidhalika, na mimi namthibitishia hiyo shari kwa sababu ya taksiri yake. Kwa nini kunidhania mimi shari? Lianna rahmati sabaqat ghadabi, kwa sababu rehema yangu imetangulia hasira zangu. Wa min thamma, na hapo kana liyasu, imekuwa kukata tamaa, min rahmatillahi, kutoka katika rehema za Mwenyezi Mungu, kufran, imekuwa ni kufuru. Mtu akakata tamaa kurehemiwa na Mwenyezi Mungu, akaona Mwenyezi Mungu anisamehe mimi, Mwenyezi Mungu ataniadhibu, Mwenyezi Mungu makosa niliyofanya ni makosa makubwa hayo. Kukata tamaa, haitaki mtu akate tamaa. Na pia kinyume chake, kama anna amna makrahu kama anna amna makrihi kadhalik, kama vile mtu kujiaminisha na kitimbi cha Mwenyezi Mungu kwamba kuadhibiwa, akaona mimi siadhibiwi bwana, anafanya makosa anasema sitoadhibiwa mimi, pia ni kufuru hiyo. Kwa nini kwa unafikiria kwamba unafanya maasi alafu useme huadhibiwi? Tayib, basi wa ana maahu, na mimi niko pamoja naye huyo mja wangu, bilhifdhi, kumhifadhi, min ashaitani, na shaitani, wa jundi, na askari wa shaitani, au bitawfiqi waliana, au mimi niko pamoja naye kumwafikia na kumsaidia. Idha dhakarani, akinitaja, bilisani, kwa ulimi wake, au qalbi, kwa moyo wake. Naam. Fa in dhakarani fi nafsi, akinitaja katika nafsi yake, ay sirran, kwa siri, wa ikhlasan, kwa ikhlas, wa ba'uda an madhanni riya, kalia mbali na dhana zile za ria. Dhakartu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Tayib. Wa in dhakarani fi mala'in, akinitaja katika watu, dhakartu fi mala'in khairi minhu, na mimi nitamtaja katika watu walio bora kuliko hao. Wa in dhakarani fi mala'in ay min adh-dhakirina, watu ambao wote ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu na yeye akawepo bali akanitaja mimi, basi dhakartu fi mala'in khair minhu, na mimi nitamtaja katika watu walio bora kuliko hao waliokusanyika pamoja naye. Ay wa humul malaika, na ni malaika. Anasema ndani ya sherehe, wala dalila fihi litafdhili mutlaq almalaki ala albashari. Haya maneno haya sio dalili tu ya kuashiria kufadhilisha malaika ati ndio bora zaidi kuliko mwanadamu. Sababu liimkani, kwa sababu inamkinika an yaj'ala ala anna almurada min almalaika khawasuhum, makusudia katika malaika wale khawas waliohusishwa wale, kama wale ruasao kina sana Jibrili, Mikail, Israfil, Israil, hamalatul arshi, wale malaika 10 wale waliotajwa, khazin janna, khazin nar, hawa raqibun wa atid, munkar wa nakir, hao ndio malaika walikuwa afdal yao, bora. Hawa yaweza kuwa Mwenyezi Mungu atataja katika malaika kundi kama hili, ndio khawasi yao. Tayib, Lakini pia malaika kama waliotajwa khawasi hawa ndio pia mfano, na kuna wanadamu wengine khawas ni bora kuliko malaika hawa. Nani mfano? Min al-anbiya, katika manabii, wal mursalin, mursalin afdalu, ni bora min khawasi malaki, kuliko malaika wa khawasi waliohusishwa, ndio ataja. Wa khawasum anataja na waliokuwa malaika khaswa waliokuwa watukufu ka Jibrili wa Mikail wal kurubiyin. Oh, nani hao? Wal kurubiyin ni nani? Afdalu min awami al-bashari wa awamihim wa hum al-muti'un afdalu min awami al-malak. Taja hapa maneno kwa urefu. Tayib. Kwa hiyo muttafaqun alayhi, hadithi hii ipo na Bukhari na Muslim. Hadithi ipo na Bukhari na Imam Muslim. Anasema fawaidul hadithi, faida hadithi hii, fihi, ndani hadithi hii, alhasu ala husni dhanni billahi ta'ala, kuna kuhimiza kumdhania Mwenyezi Mungu dhana nzuri. Mtu amdhanie Mwenyezi Mungu dhana nzuri, asiwe na dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Walhasu ala mudawamati dhikri, nahimiza pia hadithi hii mtu kudumu juu ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi, na ndani hadithi hii, fadhlu dhakiri khaliyan kana amma ghairihi, kuna fadhila za mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu hali akiwa yuko faragha peke yake au akawa yuko pamoja na mtu mwingine. Naam, kuna fadhila. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Naam. Wa anhu, inatokana na Abi Huraira ambaye alipokea hadithi hii tuliyomaliza, radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwwie radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, sabaqa almufarriduna qalu wa mal mufarriduna. Mtume sana amesema umetangulia almufarriduna. Maswahaba pale pale wakamwambia Mtume sana, wa mal mufarriduna, nani hawa almufarridun ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirati. Akawafasiria almufarriduna ni wale adh-dhakiruna Allah kathira, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanaume hao wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, wadhakiratu, na wanawake wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, hao ndio almufarriduna. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Tayib, hadithi amepokea Imam Muslim. Anasema fawaidul hadith, faida hadithi hii, fihi fadilatu dhakirina lillahi kathiran wadhakirat, kuna fadhila za wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika wanaume, wadhakirati, na katika wanawake. Wa annahum, na hakika wao, bifadhli kathrati dhikrihim, kwa sababu ya wingi wa kudhukuru kwao, kumdhukuru lirabbihim, mola wao, sabaku ghairahum, wamewatangulia wengine. Ndio sabaqa almufarriduna min ahli albirri wa ta'at, kuwatangulia katika watu waliofanya biri na taa. Kwa hivyo dhikri ni kitu kikubwa sana, mtu anatakiwa akishike ili naye ametangulia mbele kuwapita watu. Ndio sabaqa almufarriduna, wametangulia wameshinda hawa almufarriduna. Ni wepi?
Adh-dhakirina Allah kathiran wadhakirat, wenye kumdhukuru katika wanaume Mwenyezi Mungu, wenye kumdhukuru sana na wanawake wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, hao ndio wanaitwa nani? Almufarriduna. Ili uingie ndani ya kundi la hawa na wewe umdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwanza sasa uingie kwenye kazi hiyo, na dhikri ni jambo jepesi kabisa. Wa fi ndani hadithi alhathu ala al-iksari min dhikrillahi ta'ala, unahimizwa mtu kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi sana. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Waruya, na imepokewa almufarriduna bitashdidi rai, kwa relo kwa na shadda, almufarriduna wa takhfifiha, pia almufarriduna, sio almufarriduna, almufarriduna pengine za kusoma almufriduna, lakini bitashdidi almufarriduna. Walmashhur, lakini kwa mashhur alladhi ni ile ambayo qalahu aljumhur bitashdid, atashdid ni ile aliyotaja jumhur kwamba kwa shadda, almufarridun. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Jabir bin Abdullah al-Ansari, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man qala subhanallahi wa bihamdihi, mwenye kusema neno hili subhanallah wa bihamdihi, utakatifu wa mawe ni wa Mwenyezi Mungu na shukrani zake, ghurisat lahu nakhlatun fil janna, huwapandishiwa mtu huyo mtende katika pepo. Ghurisat, hupandwa lahu kwa mtu huyo, nakhlatun, mtende, fil janna, katika bustani ya pepo huoteshwa mtende, ikawa ni katika mitende yake mwenyewe wake. Akienda kule peponi atakutana nao mtende wake. Sawa eh? Ukisema subhanallah moja, je, ukisema nyingi utakuwa na mitende mingi kweli kweli, itakuwa kama ndio imekuelemea, utakuwa huwezi kuikabe. Mtu ndani ya pepo, kila mtu ile sehemu yake yote aliyopewa kubwa kweli kweli, atakuwa anaiona machoni kila sehemu, sio kama hapa duniani na shamba lako pengine kubwa huwezi hata kulitazama, ukiingia huku upande mwingine uone. Katika pepo kila kitu chako kiko hadhir mbele yako, unakiona, hakuna kitu kilofichikana. Naam, pepo ina habari kubwa. Kitajua baada ya pepo utashangaa wewe. Haya, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, amepokea hadithi ya Imam Tirmidhi na akasema hadithi ipo katika daraja ya hasan. Hapa anasema yuhtamalu an yakuna ala haqiqati, inachukuliwa kwamba ni hakika. Sawa, ukisoma subhanallah moja mtende mmoja, ukisoma subhanallah ya pili mtende wa pili, ukisema subhanallah ya tatu mtende wa tatu. Wa yakuna majazi, inategemea na inawezekana ikawa ni majazi tu haya, an tathbiti ajrihi wa halawati janahi. Anasema inaweza kuwa ni majazi kwa kuthibitisha kwamba atakuwa na malipo huyu mengi atapata. Wa halawati janahi, na utamu wa kichumo chake nafikiri. Lakini anasema mwenyewe mwenye Dalil Falihina huyu Muhammad bin Ilani anasema wal awwal aujahu, lakini mwanzo kama ndio imeelekea zaidi kwamba atapandishwa mtende. Sasa subhanallah yako moja na mtende utapandwa. Na anasema washhadu lahu hadithu al-Isra, inatolewa ushahidi hiyo ni hadithi ya Isra, mtume alipokwenda Miraj sallallahu alaihi wasallam na Isra wa Miraj, kaambiwa kule na Nabii Ibrahim an qawli wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam an Ibrahim alayhi wa alayhi afdalu salatu wasalam. Nabii Ibrahim alimwambia Mtume sallam, inna jannata qi'anun, pepo ni ardhi yake nyororo, Mfahamu qianu ardhi yake inakubali manake kuotesha kitu. Wa inna khirasa, na miche ya ndani ya pepo, kupanda miche miti. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kama maneno hayo kwamba ukisema ina maana mti unapandwa ndani ya pepo. Rawahu Ibn Mas'ud wa sayati karibu, itakuja hadithi hiyo mbele karibu. Rawahu Tirmidhi. Kwa hivyo kisema subhanallah moja napandishiwa mtende. Mbona huku kuna hadithi nyingine na kwenye kitabu kingine kwangu hadithi nyingine. Kwa hiyo ndio hii niliyosoma ipo hadithi sio? Haya. Hapa kuna hadithi ya Jabir, lakini nasema samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Iko mbele hadithi hiyo, si ndio? Humu ndani hii Rawdatul Muttaqin hadithi niliyosoma hii kama ameiacha hii, kairukia hiyo nyingine hiyo, samitu Rasulullah sallam yaqul afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Pia imepokelewa na huyo Jabir. Wa anhu, inatokana na huyo Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqul, hali alikuwa anasema afdalu dhikri, dhikri lo bora zaidi la ilaha illa Allah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Afdalu dhikri ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo dhikri kubwa mtu kuitamka la ilaha illa Allah. Na watu wa dhikri wanaisoma sana hiyo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wanaisoma sana. Naam. Anasema faida hadithi hii fihi alhathu ala al-ikthari min qawli la ilaha illa Allah. Inahimiza hadithi mtu kufanya wingi kuitaja kwa wingi neno la ilaha illa Allah. Wa annaha min afdali dhikri, na kwamba la ilaha illa Allah ni katika dhikri iliyokuwa bora zaidi. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuae, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Na pia hii la ilaha illa Allah kubwa hii, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, na ambaye anasema mwisho katika maneno yake akamalizia kusema la ilaha illa Allah, kaishajifungulia mlango wa pepo, ataingia peponi. Mwenyezi Mungu aturuzuku tuitamke hiyo. Huyu bwana ana sherehe Rawdatul Muttaqin anasema waqad kuntu a'rifu ahada duati, nilikuwa namjua mmoja katika maduati, watu wenye kulingania watu katika dini. Kana yukthiru min qawli la ilaha illa Allah, alikuwa akikithirisha akisema sana hii la ilaha illa Allah. Fa indama hadaratu almaniya, wakati alipomhudhuria yeye mauti, wawafahu alajal, na wakati ukamjia mauti umefika, kana akhiru ma talaffadha bih, ilikuwa la mwisho katika ambalo amelitamka ni la ilaha illa Allah. Katamka maneno haya maana la ilaha illa Allah. Jaalaha Allah ta'ala akhira kalamina, kamalizia hapo Sheikh Mwenyezi Mungu ajalie hiyo la ilaha illa Allah hiyo ndio mwisho maneno yetu. Amin. Haya, la ilaha illa Allah neno kubwa. Pia Mtume sallam amesema katika hadithi ilipokelewa na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiallahu anhum anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala Khairu duai duai yaumi Arafa wa khair, bora dua ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Dua zinazoombwa bora katika siku zote, basi zile zinazoombwa na siku ya Arafa ni dua muhimu sana, zile zina uzito. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, Mtume sana anasema, na kile bora ambacho nilikuwa nimesema mimi na mitume kabla yangu mimi ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo bwana dhikri kubwa hiyo, bora hiyo alikuwa akisema yeye Mtume sallam na mitume alikuwa kabla yake alayhi salatu wasalam. Tayib, rawahu Tirmidhi, hadithi ambayo inatokana na huyo Jabir bin Ansari alisema qala samitu Rasul sallam yaqulu afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Hadithi imepokewa na Imam Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa Abdullah ibn Busr radiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abdullah bin Busr, Mwenyezi Mungu amlaze radhi. Nazala Hims, ameshuka pahala panaitwa Hims katika miji ya Sham. Warawa anhu Jarir ibn Uthman wa Hassan ibn Nuh wa asha 94 sana. Wamepokea kutoka kwake Jarir ibn Uthman na Hassan ibn Nuh. Ameishi bwana huyu miaka 94. Naam. Kharaja hadithahu as-sita, wale maimamu sita wametoa hadithi yake huyo. Basi hadithi inatokana na Abdullah bin Busr radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amlaze radhi, anna rajulan, hakika mtu, qala, amesema ya Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu, inna sharai al-islami qad kathurat, inna sharai al-islami qad kathurat. Na mtu amemwambia Mtume sallam, Mtume Mwenyezi Mungu, hakika sheria ya Kiislamu imekuwa nyingi sana. Jamaa naona dini imekuwa nzito kweli kweli. Kathurat, sheria imekuwa iko nyingi kweli kweli. Alayya, juu yangu mimi. Fa akhbirni, basi nipe habari mimi, bi shay'in, na kitu, atathabatu bihi, ili mimi nithibiti nacho kitu, nibaki nacho. Atathabatu ay ataallaqu wa atasimu bihi, nitafungamana nacho na kushikamana nacho kitu kama hicho. Manake liyakuna mughniyan li, kiwe kitu chenye kunitosheleza mimi, ani nawafili, na mambo ya sunna, allati, sunna ambazo kathurat alayya, zimekuwa nyingi juu yangu. Faajiztu, basi nimeshindwa an istiqsaiha, na kuzisimulia. Qal, akasema la yazalu lisanuka ratban min dhikri llahi taala, usiwache kuwa ulimi wako uko maji maji kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sunna zimekuwa nyingi, kutoka kabla baada ya sijui kufunga, kuna kufanyanaje sijui. Basi ukiona yanakushughulisha yote hayo, usiwache kuwa ulimi wako unamshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo jambo hilo ulilotaka basi nakutosha wewe. Rawahu Tirmidhi, hadithi ametaja, amepokea Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasan, amesema hadithi ni hasan. Tayib. Naam. Anasema Fawaidu alhadithi, faida hadithi fi ndani hadithi anna man dhaufa anil qiyami bi ba'dhi sunani, yule aliye dhaifu kwa kusimama kwa baadhi ya sunna, bisababi ajizin, kwa sababu ya kuemewa na kushindwa, au maradhin, au kwa sababu ana maradhi hawezi kusimama na hizo sunna nyingine, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Falaysa lahu fi ta'widhi ma fatahu min ajri illa bilmudawamati ala dhikri llahi ta'ala. Falaysa lahu, hakuna kwake yeye, fi ta'widhi ma fatahu, katika kuleta badali kwa yale aliyemfutu yeye, hawezi kuleta mambo ya sunna ile, min ajri, kwa sababu imefutia kutokana na malipo, illa bilmudawamati, isipokuwa kwa kudumu, ala dhikri llahi ta'ala, juu ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Maadamu unajiona kama mimi uwezi wewe kuswali sunna, huwezi kuzifunga hizi saumu za Jumatatu, Alhamisi, siku nyeupe hizi 13, 14, 15, siku nyeusi 27, 28, 29, 30. Naam, sala za sunna za duha, za witri, tahajudi, basi wewe shikamana na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Hizi ndio inaweza kukaa badali ya kukufutu haya masababu hayo. Ukishika dhikri ya Mwenyezi Mungu hii la ilaha illallah, hii italeta kuziba yale yaliyokufutu ukakosa katika hizi sunna ambazo ulikuwa unaona huwezi kuzileta kwa sababu ya moja katika zilizotajwa, ima dhaifu, unashindwa wewe, umeemewa, huna nafasi saa zote, uko mbioni tu, au kwa sababu mgonjwa, basi lete la ilaha illallah. La ilaha illallah kokote unaleta bwana, una udhu, huna udhu, unaleta. Umesimama, umekaa, uko njiani. Na siku hizi alhamdulillah kuna tasbihi hizi za hesabu, hata kama uko ofisini unaandika na uko cha hesabu kupotee, unayo pale inakuonyesha zote hizo neema. Haya, wafina ndani hadithi shafaqatu nabii sallallahu alaihi wasallam wa rahmatihi bi ummatihi, huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sikitiko lake juu ya umma wake. Wafina ndani hadithi pia inaonyesha hirsu sahaba radhiyallahu anhum ala alistizadati min alkhairi, pupa la maswahaba waliokuwa nalo kila wakati wanataka kuzidisha wapate jambo la khairi. Huyu si kama akaemewa tunakuleta mambo sunna alafu kajibweteka, katafuta njia nyingine apate khairi kufanya. Vipi nifanye mimi? Shikamane na jambo, kamuuliza Mtume sana, akapata habari kubwa hii. Kwa hivyo na sisi tumepata faida kupita kwa huyu bwana radhiallahu anhu. Kumbe la ilaha illa Allah, dhikri ukishika itaziba mapengo ya mambo mengi yanayokufutu katika mambo ya khairati, katika sunna hizi. Lakini ushikamane na dhikri la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Usiwache kuwa ulimi wako kwa maji maji. Tupo eh? Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tafikia hapo bwana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.